Karibu tena. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Nimetoa training nzuri na itakuwa ni fupi sana na nitaenda haraka, ambayo inawafundisha watu jinsi ambavyo unaweza ukajenga timu yako kwa spidi kubwa na ukajua kuchagua watu sahihi wa kufanya nao kazi haraka na ukaweza kuduplicate haraka. Katika nikisema duplication ni uwezo wa kuwafanya watu wengine waweze kufanya kirahisi na kwa spidi. Training hii inakufaa wewe mtu ambaye uko star 3, star 4. Na naamini star 4 ni ranki ambayo inaweza kukufanya either uache biashara kirahisi au inaweza kukufanya uweze kusonga mbele kama utajua unatakiwa ufanye nini. Sababu katika ranki hiyo ndio ranki ya mafanikio na ni ranki ambayo either unaweza ukajenga empire kubwa sana na ukaingiza hela nyingi sana au unaweza ukakata tamaa haraka. Lakini naamini asilimia kubwa ya watu waliomo humu ni watu ambao ni machampion ambao wanaweza wakafanya vizuri sana, kwa sababu leo una guidance ya mtu ambaye atakuguide na utafika. Kwa jina naitwa Harry Mwijage, ni kiongozi BF Suma, ni kiongozi The Game Changers Team, ni leader na nitakuwa nawe katika safari hii fupi. Kitu cha kwanza nataka nikwambie kwamba unatakiwa ujue mambo ya kuzingatia. Kumbuka watu hawafuati BF Suma, watu wanakufuata wewe. Katika biashara yetu hii hapa, wewe unamiliki nini? BF Suma inamiliki bidhaa nzuri, inamiliki teknolojia ya bidhaa, inamiliki mfumo wa malipo, lakini wewe unamiliki mahusiano ambayo unayo wewe na watu wako. Mahusiano. Kwa hiyo yale mahusiano unayamiliki wewe. Kwa hiyo watu hawajaifuata BF Suma, watu wamekufuata wewe. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini. Mahusiano ndio kati ya wewe na hao watu wako katika timu yako au watu wa watu wako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho wewe unakimiliki. Kwa hiyo kumbuka, watu wamekufuata wewe katika biashara hii. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini. Sasa kuna mambo ya kuzingatia. Masaa 72 ndio masaa critical kabisa katika biashara yetu. Mtu anapoanza ndani ya masaa 72 au siku 3 unaweza ukamtengeneza au ukamharibu. Lakini vile vile ndani ya masaa 72 utakuwa unajua huyu ni kiongozi au sio kiongozi. Unatakiwa nifanye naye kazi kwa staili gani. Kwa hiyo nakwenda kukupa techniques ambazo zitakusaidia kujenga biashara yako kwa spidi kubwa sana. Wewe mtu ambaye unataka kuwini katika biashara hii uende kwa spidi na uweze kuwini. Kwa kitu cha kwanza, ndani ya masaa 72 unatakiwa uhakikishe huyo mtu ameandika list ya watu wake. Assist, mimi nasemaga list ya watu 250. Anatakiwa aanze na watu 100 mpaka 150, lakini mpushi mtu aandike zaidi. Katika biashara hii mtu anakuwa ni kama mtoto au ni kama mgonjwa. Kwa hiyo unatakiwa wewe jinsi ulivyo ndio atakavyokuwa. Kwa hiyo hakikisha unampushi aandike listi. Lakini vile vile kuwa na listi ya watu wake wachache kama 50. Kama unaanza kujenga biashara wewe leo upo star 4, take control hii biashara. Kuwa punda kwa kipindi kifupi. Chukua listi yake ya watu 50 potential. Piga simu hizo kwa wewe mwenyewe. Ni rahisi sana. Unafanya nini? Anatuma ujumbe ukutambulisha kwa watu wake. Watu wao ujumbe unasema, habari, natumaini kwema, na rafiki yangu anaitwa, unaweka jina lako, amenishirikisha biashara nzuri ambayo mimi nimeipenda sana, nimeomba akupigie simu ukae naye akuelimishe, uende ikakufaa. Kwa hiyo piga simu ushare biashara ya BF Suma nao watu, ukutane nao wafanyie presentation. Bila shaka nimefundisha jinsi ya kupiga simu. Lengo la kupiga simu ni kukutana na yule mtu au kumtumia linki www.aminiharaka.com ambayo itamtrain kuhusu biashara. Kwa hiyo piga zile simu, take control ndani ya masaa 72 mtu aweze kuzaa, aweze kupata mtu chini yake au aweze kupata watu hata watatu chini yake. Kumbuka biashara yetu ni bei rahisi sana, 140,000, 250,000, watu wana hela hizo. Okay? Kupata mtu chini yake. Kumbuka lengo la kumweka mtu katika biashara ni aweze kupata mtu chini yake au watu watatu chini yake haraka ndani ya masaa 72. Nenda kwa spidi. Inawezekana kama utapiga simu kwa watu 50 na utafanya presentation watu watatu wataanza katika biashara. Vile vile hakikisha umefanya naye conference call kama 10 ndani ya masaa 72. Ndani ya siku 3 fanya naye conference call hata 10 au zaidi ya 10. Conference call ndio simu tatu, mnafanya simu wewe, yeye na mtu wake. Conference ni rahisi kujoin kwenye conference. Bila shaka wewe paka umefika star 4 unaweza kujua conference. Ni kama hujui niambie, nitakufundisha. Ni rahisi kufanya conference call. Conference call inakusaidia wewe kuwini. Kumbuka yule mtu wako atamwambia biashara yule mtu wake kawaida, lakini kumbuka anatakiwa ukukutanishe naye huyo mtu. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Okay? Kitu kingine, unatakiwa umuelimishe mtu aweze kuinstall application ya BF Suma, BF Suma Touch, aweze kujua anaweza kuingiaje. Kuna video fupi ambayo nimetengeneza ya jinsi ya kuinstall application ya BF Suma. Ajue jinsi ya kuingia www.aminiharaka.com, jinsi ya kutumia ile website ili kuweza kupata wateja, au jinsi ya kutumia website ya www.bfsuma.com, aweze kujielimisha. Kumbuka mtu anapojua bidhaa haraka Akajua jinsi ya kufanya conference, anajua jinsi ya kuinstall application, anaweza akagrow kirahisi sana na kaenda kwa speed. Mtu asiwe mjinga hajui chochote. Hakikisha mtu amejiunga katika group la WhatsApp. Lakini kitu kingine cha muhimu hasa wewe kiongozi leo, kwa sababu unapofika star 4 maana yake umekuwa una responsibility. Jua jinsi ya kutofautisha kati ya kuku au chicken na tai au eagles. Katika biashara yako watajoin watu ambao watakuwa ni ma eagles, lakini watajoin watu ambao ni kuku au chicken. Hawa watu wote unahitaji katika biashara, lakini unatakiwa ujue nani unafanya naye kazi kiasi gani, kwa sababu kumbuka, mtu ambaye ni eagle utafanya naye kazi asilimia 80, utatumia muda wako asilimia 80 naye. Mtu ambaye ni chicken utatumia asilimia 20. Sasa unamjuaje ambaye tai na ni eagle ni nani unamjua? Okay? Kuku ni mtu ambaye hawezi kucommit masaa mawili katika biashara yake. Huyo ni kuku. Okay? Mtu ambaye ni eagle, huyo mtu yuko tayari kujitoa katika biashara, yuko tayari kucommit muda. Okay? Mtu ambaye ni kuku au chicken ni mtu ambaye hawezi kuinvest katika biashara yake. Unasema mtu bana, unatakiwa ununue vipeperushi, anashindwa, anasema mimi siwezi, biashara hii gharama, au unatakiwa ununue bidhaa chache ambayo utaonyesha sample, anashindwa. Unatakiwa uprint form za kujaza form watu, au ulipie ukumbi shilingi 10,000 tuweze kufanya presentation. Anaona hii ni kazi sana, haiwezekani. Okay? Biashara hii ni kama biashara nyingine, mtu anatakiwa invest. Mtu ambaye ni eagle yuko tayari kuinvest. Okay? Haya, unapompa zoezi utajua hapa nani ni eagle, nani ni ambaye ni chicken. Okay? Mtu ambaye ni chicken ukimpa zoezi, andika list ya watu 50 au 100 au 150, anatumia muda mwingi, visingizio vingi, umempa leo, kesho hafanyi, kesho kutwa ola, mtoto ola. Lakini eagle ukimpa watu 100, unamwambia anaandika watu 300, 200, au kaandika watu 100, anakupigia simu anakuambia okay, nifanye nini? Okay? Na utasumbua kwamba utagundua kwamba mtu ambaye ni kuku au chicken, huyu ni mtu ambaye hadi umtafute umpigie simu ndio iko okay, yani umsumbue. Lakini mtu ambaye ni eagle anakupigia simu anakusumbua, anataka kujua aweze kujitegemea haraka, kwa sababu tai siku zote wanatafuta njia ya kuwa better. Okay, mtu ambaye ni chicken, mtu akipata challenge ndogo tu, labda sijui bidhaa imechelewa kufika, anaacha biashara leo au kesho, au mteja amemtukana, anaacha biashara leo, analialia. Mtu ambaye ni chicken, mtu ambaye ni eagle akipata challenge ndio ana keep moving, kwa sababu ana reason zaidi. Reason yake ya kufanya biashara ni kubwa, kwa hiyo unatakiwa umjue mapema huyu mtu. Sasa unatakiwa utumie 20% na watu ambao ni chicken au kuku. Ukitumia 20% nao muda, usispend time nyingi na watu wa aina hiyo. Okay, tumia asilimia, lakini vile vile train watu wao katika makundi, groups. Kwa mfano itisha meetings za distributors, okay, ufanye nao training, general training yani. Lakini tumia 80% ya muda wako na watu ambao ni ma-eagle, watu ambao wanaweza kumove wao wenyewe, watakuinspire. Unatakiwa utumie muda 80% na watu wao, kaa nao pamoja, fanya nao presentation, invest time kwa hao watu. Unapo invest time na hao watu, wana duplicate, wanazaa zaidi na wanakuwa ni mfano sahihi. Hawa chicken haimaanishi kwamba ni wabaya, itatokea baadaye watakuwa ma eagle. Ila kumbuka, unapocheza muda mwingi na chicken, chicken hawezi kuruka, ila eagle wanaruka. Kwa hiyo ukicheza muda mwingi na chicken unawarusha, unawarusha, mwisho watakunyea mikononi, utakata tamaa. Lakini eagle ataruka na kuinspire na wewe. Kwa hiyo tumia muda mwingi na watu ambao ni eagle. Sasa mtu chicken unafanya naye nini? Mtu ambaye ni chicken, chukua list yake, piga simu, pata mtu chini yake ambaye ni eagle pale. Okay? Kwa hiyo kumbuka, watu wote watakao join mwanzoni katika timu yako wengi watakuwa wachovu wachovu, lakini kumbuka, chukua listi zao, piga simu zile, kuwa aggressive, utajenga timu kwa speed. Okay? Kitu kingine unatakiwa ufanye, unatakiwa utengeneze story yako. Kumbuka, fact tell, story sells. Msaidie mtu wako vile vile kutengeneza story. Okay? Hadithia story yako, story ya biashara, story ya bidhaa mbalimbali. Kumbuka kila bidhaa ina story. Story ya kila bidhaa manake mtu wako aliyepona katika bidhaa alikuwa na tatizo gani? Hiyo bidhaa fulani ilimsaidiaje? Hiyo tumia hiyo story. Usielezee sana inafanya hichi na hichi na hichi. Kuna mtu fulani alikuwa na tatizo la fungus na sugu. Nikampa Femicare ikamsaidia. Alikuwa anatoka harufu mbaya, alikuwa anaona aibu hadi mume wake anamkimbia. Hiyo ni story inauza zaidi kushinda ukimwelezea ina migraine date gani hiyo bidhaa. Lakini vile vile sasa, kama una story, okay, chukua story ya kiongozi mwingine. Unaruhusiwa kuiba story. Okay? Kuna msemo unasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo iba story ya mtu mwingine ambaye amefanikiwa. Tumia story yangu mimi, tumia story ya mtu mwingine ambaye anauza sana bidhaa katika biashara yetu. Uliza katika business. Okay?
Okay, kuna story nyingi, kuna story yangu na hadisia kwenye kila conference call na hadisia story yangu. Okay? Lakini vile vile unaanza kutengeneza story yako mwenyewe. Hadithi inauza, kumbuka. Story ipo hivi, kwa kabla hujaanza BF Suma ulikuwa unafanya nini? Okay, unaweza kuwa ulikuwa daktari, ulikuwa ni mwalimu. Kitu gani kilikuwa kinakukera katika kazi yako? Labda ulikuwa upati hela unayotaka, ulikuwa umebanwa sana kazini, unatakiwa uelezee hicho kitu. Lakini unaona BF Suma inakusaidiaje kutatua changamoto hiyo? Okay? Kwa hiyo unajiona kama BF Suma, najiona kwamba naweza nika control muda wangu kwa sababu sio peke yangu ninayojenga team, kuna watu wengine ambao nawashirikisha na wanafanya kazi. Kwa hiyo naweza nikaduplicate muda wangu. Lakini kazini nilikuwa natumia muda peke yangu tu. Okay? Okay. Kwa hiyo hicho kitu kikubwa. Kwa hiyo story, tengeneza story yako. Unda your own story. Story inauza zaidi. Okay, kitu kingine, fuata mfumo. Okay, fuata mfumo. Mfumo ni nini? Mfumo au nina system. Save yourself time, energy and money. Okay? Mfumo ni tumia website www.aminiharaka.com. Kumbuka una list ya watu 50 ya watu wengine, unapiga simu aggressive, send link faster, zile link zitatumiwa, watatumia watu waangalia, fanya follow up, fanya conference. Okay? Itakuinspire, utaenda haraka. Mimi nipo tayari kufanya conference call hata 200 kwa siku. Kuwa aggressive, push push push. Katika biashara yetu tunasema speed ndio inasababisha biashara iende mbele. Okay? Vile vile unapofanya presentation tuma ujumbe, kuna ujumbe wa kupata wateja zaidi. Kumbuka unapofanya presentation lazima utumie ujumbe. Na mtu wako anapoanza mpya, tumia huo ujumbe, chukua namba zake, piga simu. Ujumbe unasema habari, natumai ni kwema. Kuna ujumbe wa biashara, ujumbe wa bidhaa. Ujumbe wa bidhaa unasema nini? Unakusaidia kupata wateja wengi zaidi na mtu wako kupata wateja. Kumbuka, unapomfanya mtu wako apate mteja au ukaongea na mteja wake na ukampata na akapata profit, yule mtu wako atakuamini zaidi na atakufuata kama wewe kiongozi. Kwa hiyo unatakiwa create movement fulani. Kwa hiyo kuna ujumbe wa bidhaa hapo. Unasema habari, natumai ni kwema. Kuna rafiki yangu anaitwa Frank Zahoro. Okay, namba yake hii hapa. Amenishirikisha biashara ambayo mimi nimependa, bidhaa za kiasili ambazo nimezipenda sana. Nimemuomba akupigie simu akuelimishe na wewe, huenda zikakufaa katika tatizo lako la kiafya. Hiyo ni ujumbe. Unaweza ukasoma ukaforward kwa huyo mtu na akaforward kwa watu wake wateja, ukawapigia simu na ukawa aggressive, ukawa proactive, ukaongea nao na wakaanza biashara na wakanunua bidhaa. Na kuna ujumbe wa biashara ambao unaonekana huu hapo. Okay? Huu ujumbe unakusaidia kupata wateja wengi. Okay? Na mtu wako anapoanza mpya unamtumia. Mtu wako unamfanyia presentation lazima atume ujumbe kwa watu wake wachache kama 10, 20, uchukue hizo namba uwapigie simu, utajenga timu yako kwa spidi kubwa. Ujumbe unasema hivi: habari, natumai ni mzima. Kuna rafiki yangu anaitwa Frank Zaura amenifundisha biashara nzuri sana ambayo ninaweza kuifanya muda wangu wa ziada na ikaniingizia 100,000 mpaka 500,000 kwa wiki kwa mtaji mdogo sana. Nimemuomba akupigie simu, naomba uonane naye akuelimishe, uende ikakufaa. Asante. Umeona ujumbe kama huo, ukimforwardia mtu wako either aliyeanza akaforward kwa watu wake, afu wachache ukatumia zile message ukapiga zile simu, lakini kumbuka unaendelea kumfundisha naye kufanya, huwezi kujua huyu ni eagle au chicken. Okay? Lakini vile vile au mtu wako umemfanyia presentation au mtu wa mtu wako ukachukua zile namba ukapiga, unatakiwa uwe aggressive kwenye kupiga simu, utajenga timu kubwa sana kwa speed na utajaza ukumbi. Okay? Sasa unapomfanyia mtu semina, hakikisha mambo yafuatayo. Hakikisha unajua anajiunga lini, jua anajiunga lini. Lakini vile vile chukua wateja wa bidhaa kutoka kwake, tuma ujumbe. Kumbuka ule ujumbe niliyokufundisha. Kaa naye umuelimishe huyo mtu mpaka akupe majina 5, 10. Tuma zile message za kukutambulisha wewe pia, kwa sababu kumbuka yeye anaweza kapata wateja na akapata hela ya kuanzia kabla ya yeye hajaanza. Lakini kumbuka mtu wako mpya aliyeanza, tumia hizo jumbe, piga simu zake haraka, kuwa aggressive kupiga simu zake. Unapozidi kukua, timu yako inazidi kuwa kubwa, unapunguza simu za kuwapigia watu, ulikuwa unapigia watu 10, 15. Lakini unapoanza kujenga timu, kuduplicate, piga simu nyingi, uende haraka. Okay? Chukua watu watakaojiunga kutoka kwake, tumia message vile kama kwa ujumbe vile vile ndizo kutumia zile jumbe. Mwalike kwenye Zoom conference call, ingawa tumeanza kutumia Zoom sasa hivi, ingawa ni kazi kazi kwa watu wachache, lakini tutaweza kufanya. Mwalike kufanya conference call na expert. Mimi nipo jamani, nitumieni, nipo tayari kufanya conference call na kugrow biashara. Unapofanya conference call, hata kama mtu anajiunga kesho, inamuongezea imani zaidi na unajifunza zaidi katika biashara. Okay? Kitu kingine hichi hapa. Siri ya kujenga timu kubwa. Fata mfumo. Stay in zone 1. Zone 1 ni nini? Zone 1 ni kupiga simu zako wewe mwenyewe, kukutana na watu wako wewe mwenyewe, kufanya presentation face to face, okay? Kuhost meetings, hiyo ndio zone 1. Okay, zone 2 maana yake unafanya seminar za watu wengine, unafanya presentation za watu wengine, lakini unapokuwa kwenye zone 1 unafanya presentation zako wewe mwenyewe, unakuwa aggressive, unajiamini zaidi. Watu wengi wanapenda kumanage watu wa watu wengine ila hawataki kufanya wao wenyewe. Grow your mind, spirit and physical. Kumbuka, unatakiwa usome vitabu. Kuna Frank nimekutumia kitabu kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind. Ni kitabu kizuri. Think and Grow Rich. Read that books. Sikiliza Training, kuna mtu anaitwa Eric Worre kwenye YouTube, msikilize, sikiliza motivation. Les Brown itakuinspire kuwa positive kwa sababu unakuwa kiongozi. Mtu akianza, tengeneza story. Kwa sababu mtu mpya akianza afu ukatengeneza story kwa mpushi akaweza kuingiza hela, maana yake hiyo story utaitumia kusaidia watu wengine kufanya vizuri. Jifunze bidhaa, biashara na skills za kuuza na kujenga timu. Then fundisha watu wako. Hii itakupa influence. Kumbuka, jifunze, fanya, fundisha. Jifunze, fanya, fundisha. Sio jifunze, fundisha, fanya. Jifunze kwanza, fanya, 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 afu fundisha wengine. Yote ninayowafundisha mimi nayafanya. Fanya seminar, host meetings, usiogope kutoa laki 50,000, 20,000 ya profit yako, 30,000 mpaka 100,000 ku host meetings. Jamani, mikutano inaingiza hela. Jiamini na muamini Mungu vile vile jamani. Okay? Haya. Fail big jamani. Kitu cha muhimu katika biashara yetu ni kufail big. Fuata watu potential, watu ambao wana kazi, wana familia, wana watoto, au ni watu wazuri kwa sababu wana responsibility na wana reason. Kwenye biashara yetu hii, sababu ile ya kufanya mtu biashara inamuinspire mtu kujituma zaidi. Ndio maana sisi ambao tunafanya biashara tuna familia, wengine tuna watoto, okay? Tuna kazi. Kwa hiyo inatufanya sisi tujipush, tuna majukumu. Okay? Push, push, push watu wako. Usiogope kukosana na mtu kwa sababu ni mzembe. Mpushi afanye kazi. Labda akwambie mimi sitaki kufanya kazi. Mpushi mtu, msukume. Invest muda wako na tengeneza daily routine yako. Daily routine maana yake muda gani ambao unafanya presentation, muda gani ambao unafanya unaelimisha watu, muda gani ambao una train team yako. Panga timetable. Hii ni biashara ipo serious, ni big business. Kwa hiyo weka timetable, fanya one on one nyingi, piga simu, kutana na watu sehemu fulani. Okay, labda ni hotel sehemu fulani au sehemu fulani, lipia maji pale, fanya presentation, kuwa aggressive. Okay? Haya. Fanya sana kuliko mtu yeyote kwenye timu yako. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Okay? Ongoza kwa mfano. Mimi nilipokuwa naanza mwanzo nilikuwa napiga presentation mimi mwenyewe, napiga kwenye meeting mimi naita watu 20, 25 mimi peke yangu. Watu wangu wanajituma na wenyewe wanafanya. Okay, umenipata? Sasa kuna hii chart maalum ambayo napenda niifundishe. Sina hapa hiyo chart. Okay, kuna PV ambazo unatakiwa uzifanye minimum wewe na timu yako. Okay, ili uweze kujenga kuingiza hela katika biashara hii. Okay? PV hizo tunaziita GPV. Sasa hizi GPV kuna minimum ambazo unatakiwa uzifanye wewe mwenyewe, wewe na timu yako. Lakini kwa hiyo wewe unapofanya nyingi kwenye biashara hii ndio unapo win. Nadhani kuna PowerPoint nyingine nimeitengeneza hapa ambayo siku hii nataka niitumie hiyo sasa. Sasa kwenye kila rank unapokuwa kwa mfano star 2, star 3, star 4, okay? Inakusaidia wewe kujenga timu kubwa na kuingiza hela nyingi kama utafuata hivi vigezo ambavyo mimi nataka nikufundishe sasa hivi. Na ndio navitafuta nivione sasa jamani. Okay? GPV ni kitu cha muhimu sana katika biashara. GPV ni muhimu sana katika biashara. Na kila renki inakusaidia wewe. Kuna GPV ambazo unatakiwa kuzifanya katika kila renki. Kuna GPV unatakiwa kuzifanya. Okay, hizi hapa. Okay? Hizi ni GPV minimum ambazo unatakiwa kuzifanya. Okay? Kwenye kila renki. Na bila shaka zinaonekana vizuri sana hapa. Zinaonekana vizuri sana. Zinaonekana vizuri. Sasa kwa mfano wewe ni star 2. Okay? Unatakiwa ufanye GPV kati ya 150 mpaka 290. Ukizidi inakuwa ni vizuri, utapata hela nyingi. Ukiwa star 3 unatakiwa ufanye GPV, yaani GPV inamaanisha ni PV zako na timu yako nzima. Jumla zile unatakiwa ufanye kati ya 500 mpaka 900. Ukiwa star 4 unatakiwa ufanye GPV 1500 mpaka 1900. Najua asilimia kubwa ya nyinyi ambao nafanya presentation hapa ni wote mko star 4. Kumbuka GPV ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa star 4 ukifanya GPV 1500 na ukawa una mtu ambaye ni 3 star wawili tuseme au 3 star watatu katika timu yako ambao umejoin direct. Hii itakusaidia wewe kupata 100,000 na kampuni itakupa 100,000. Na hii rank ya star 4 unatakiwa ukae tu miezi mitatu tu. Ukaa chini ya miezi mitatu utaingiza hela nyingi zaidi. Na hii star 4 utapata 200,000 na 200,000 na 200,000 na, lakini kwenda star 5 utapata 500,000 mpaka 700,000. Okay? Lakini vile vile unapokuwa star 5 unatakiwa ufanye GPV 2300 mpaka 3000. Na unapokuwa star 6 unatakiwa ufanye GPV 3500 mpaka 4200. Unapokuwa star 7 unatakiwa ufanye GPV 4500 mpaka 5000. Sasa unazipataje hizi GPV? Watu wengi wanajiuliza, nadhani utakuwa unajiuliza hapa haraka haraka. Kwanza unatakiwa uwe aggressive, ufanye PV nyingi wewe mwenyewe. Nitakufundisha njia ya kuuza Facebook, lakini nitakufundisha njia, nimeshakufundisha njia za kupata PV nyingi. Njia ya kwanza Ni ya wewe kuuza sana. Njia ya pili, kumbuka unatakiwa uchukue list ya watu wako wanapoanza biashara. Unafanya training watu wako katika biashara. Nikisema mtu wako ameanza biashara, tumia list, chukua list yake, fanya piga simu za wateja wake. Close wale wateja. Unapo close wateja wa mtu wako, inakusaidia mtu anapata confidence, anakufuata kama wewe kiongozi, anaamini unaweza kumsaidia afanikiwe. Na ndio ukweli, na ndio kazi ya kiongozi. Lakini vile vile sasa, mtu wako yote ambaye amenunua bidhaa zako, inabidi huyo mtu umuombe watu wengine positive ambao watakuwa watanunua biashara. Unamuombaje? Unamwambia mimi nataka nifikie watu wengine wenye tatizo lao kama lako. Unamfahamu mtu mwenye tatizo hili na hili na hili na hili, unamfahamu mtu mwenye tatizo hili na hili, anatuma ile message kama nilokuonyesha ile habari. Ndio maana kama kuna rafiki yangu anaitwa Frank Zahoro, mfano nimetumia jina la Frank Zahoro, amefundisha biashara ambayo mimi nimependa sana. Amefundisha bidhaa za kiasili za kiafya ambazo mimi nimeziamini na zinanisaidia sana. Nimeomba akupigie simu, naomba akuelimishe, huenda zikakufaa nawe, asante. Kwa hiyo mtu unampigia simu, unamuelesha kuhusu bidhaa hizo na unapata oda nyingi sana. Okay? Kwa hiyo hiyo itakusaidia kufanya GP, okay, itakusaidia kufanya GPV nyingi na kujenga timu kwa spidi kubwa sana. Nadhani hizo strategies zitakusaidia. Lakini nataka nikufundishe njia za kuuza Facebook kwa kutumia magrupu ya Facebook. Ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia kujenga timu, kupata PV nyingi. Muda huu ni ukifika star 4 jamani, ni muda wa kuwa very aggressive na kuwa leader. Okay? Tenga daily routine, kuwa na muda wa kufanya presentation, anza kusupport team. Okay? Piga simu kwa ajili ya watu wako. Kuwa aggressive, piga simu nyingi, weka vocha nyingi, piga simu. Ni muda wa kujenga biashara na kwenda kwa speed. Okay? Naamini nimejielimisha, nimejifunza, umejua GPV za kufanya. Biashara yetu sio ngumu, ni rahisi, ila unatakiwa ujitume na kufanya kazi. Kumbuka, invest your mind. Msikilize Les Brown, ingia YouTube, download Les Brown, soma vitabu. Frank, nimekutumia kitabu na nitatumia wengine vitabu kama hivyo. Mtu akifanya vizuri atakutumia, atakuwa anatoa zawadi kama hiyo. Muda wa kuwa kiongozi, naamini umejifunza. Asante.